Sasa kwake kuna msamaha wa dhambi ili wewe uogopwe. Mungu anatusamehe ili apate wacha Mungu. Ile neno uogopwe manake kumcha Mungu. Nanisikia kanisa la Bwana? Na ndio maana wewe uliyekosewa, kwa sababu ndiye mnufaika wa kwanza wa msamaha, ndiye unayepaswa kutengeneza mazingira ya kusameheana. Ndiye unayepaswa kwenda kuweka appointment kwa mchungaji ili mpatanishwe. Wewe uliyekosewa, sio aliyekukosea. Mungu tuliyemkosea ndiye aliyetengeneza mazingira ya sisi kutusamehe. Ndiye aliyemtuma mwana wake wa pekee aje duniani ili atusamehe yeye. Kwa sababu gani? Yeye ndiye mnufaika wa kwanza wa msamaha. Wewe ukimsamehe mtu aliyekuumiza, aliyekukosea, wewe ndio unanufaika kwanza. Jambo la kwanza, unapata nafasi ya kusamehewa makosa yako na Mungu. Kwa sababu msipowasamehe watu makosa yao, na Baba wa mbinguni hata wasamehe makosa yenu. Jambo la pili, majibu yako yanajibiwa. Kila msimamapo kusali, sameheni. Unaelewa eh? Kwa hiyo jambo lingine, matatizo na magonjwa ya moyo na nini unaepukana nayo. Yote hayo. Kwa wewe ndio unanufaika na msamaha. Jambo kubwa kuliko yote, unapata mema ya Mungu. Lazima ufahamu hilo. Wewe uliyefanyiwa ubaya ndiye mnufaika wa kwanza wa msamaha. Halo. Jambo la pili la kufahamu kuhusu msamaha ni kwamba msamaha sio hisia, msamaha ni maamuzi. Msamaha sio hisia, msamaha ni maamuzi. Mniache kwanza, ni poe poe kwanza, ameniumiza mno, nipeni muda kwanza. Wewe, huo sio msamaha. Msamaha ukuanzia Yesu akiwa restaurant anakunywa juisi ya parachichi na kitimoto. Hapana. Msamaha ulianzia msalabani. Mwanaume ana uchungu, ana maumivu, damu zinamtoka, wamemchoma misumari, wameshamdhihaki, wamemvua nguo zake, yuko na maumivu makali na uchungu mkali, damu zinatoka, ana taji la mwiba. Ndio akasema, Baba uwasamehe. Kwenye maumivu yale yale hakusubiri kwanza apoe, kwa ipite miaka mitatu ndio aje. Pale pale, Baba uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Wakati umeumizwa, pale pale ndio wakati wa kusamehe. Sio mniache kwanza ni poe poe, mnipe muda. Mniache kwanza. Umekuwa nyama za kwenye firiza kama mpaka ziachwe zipoe kwanza hadi zije zipikwe baadaye. Kusamehe sio hisia. Tunasamehe alafu ndio tunapoa. Haleluya. Kama una maumivu unasamehe, ukishasamehe ndio maumivu yala, ila kuyasubiria maumivu yaishe unachelewesha mema ya Bwana. Halo. Jambo la tatu la kufahamu kuhusu msamaha, msamaha sio kusahau. Watu wengi wanafikiriaga msamaha ni kusahau, na wanapambana kweli wasahau, na ngoma hazisahau. Hivi wewe mtu alikukata mkono, haya sahau sasa. Mkono hauna, unasahauje? Hauwezi. Msamaha sio kusahau. Msamaha ni kubaki na kumbukumbu isiyo na kisasi. Yaani unakumbuka kabisa ulifanywa ubaya, ila unakuwa hauna nini? Kisasi na huyo mtu. Kama atafanikiwa ni sawa, kama atachaguliwa kuwa mzee wa kanisa ni sawa, kama ataamua kuoa mtu mwingine na wewe alishakuacha ni sawa. Ile mambo ya kwenda kuweka pingamizi la haki wewe hayakuhusu. Halo. Hiyo maana ya msamaha. Unakumbuka ndio huyu mtu alinifanya, lakini halafu ukisahau tutakosa ushuhuda kanisani. Namshukuru Mungu kabisa kwa kweli, majambazi walikuja wakavamia nyumbani wakanikata mkono, nimeshasamehe, nimeshasahau. Sasa ushuhuda unautoa wapi? Lakini Bwana amenitegemeza tena, pamoja na kwamba nina mkono mmoja, lakini nimeendelea vizuri. Huo ushuhuda umeupata wapi? Kama ulisamehe na kusahau, ushuhuda umeupata wapi? Kwa hatusahau, kwa sababu ni shuhuda kwenye maisha yetu. Ila tunakuwa hatuna kisasi, hatuna kinyongo na hao watu. Kama Bwana atawabariki ni sawa. Wakiwa wana shida wakija kwetu, tukiwa tuna uwezo wa kuwasaidia tunawasaidia, ila kinyongo nao hatuna. Nikimwona pale anaimba ni burudani tu, yani namuona anamtumikia Bwana. Akiwa anahubiri, hata kama alishaliacha ni sawa tu, mimi napokea neno la hivyo, sina kinyongo naye wala Kisasi. Huko ndiko kusamehe. Halo. Jambo lingine la kufahamu kuhusu msamaha, msamaha ni haki ya kila mkosaji. Kila mkosaji ni haki yake ya kikatiba ya mbinguni kusamehewa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu, ili kila mtu, sema kila mtu anayemwendea akimwamini anasamehewa na anakuwa hapotei. Kwa hiyo msamaha ni haki ya kila mkosaji. Aliyeua watu 500,000 na aliyeua mbu mmoja ni haki yao wote ya kikatiba kusamehewa. Aliyeiba andazi akalitia kwenye ndoo akakimbia nalo akaenda nalo, na aliyeiba milioni 9, aliyeiba bilioni 5, wote ni haki yao kusamehewa. Kwa hiyo msamaha ni haki ya kila mkosaji. Kuna mtu ana mwanae, mtoto wake na mtoto na dada wa kazi, amewapa kazi wafanye nyumbani, amewapa waangalie maharage. Maharage yakiungua, mama akija anamwazibu tu yule mdada wa kazi, anamfukuza kazi, anamwambia na yule mwanae, na wewe ungekuwa sio mwanangu wewe, ningesinge kusamehe na wewe ungetoka hapa. Unafanya maigizo bongo movie ile. Sababu msamaha ni haki ya kila mtu, uliyemzaa na mtoto wa dada yako, uliyemzaa mwenyewe na mtoto wa binamu yako, wote wakikosea ni haki yao ya kikatiba kusamehewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia msamaha ni jambo la kufahamu pia kuhusu msamaha. Msamaha ni gharama kwa namna ya bure. Msamaha ni gharama, lakini kwa namna ya bure. Msamaha unatolewa bure, lakini ni kwa gharama. Sawa na Injili. Injili inahubiriwa bure, lakini ni kwa gharama. Hapa tuna maiki, hapa tunatumia umeme, hapa tunatumia vifaa hivi, hapa kuna betri ndani. Tunahubiri bure, tunatoa bure, lakini ni kwa nini? Wapendwa katika Yesu, wakati mwingine watu wanashindwa kusamehe kwa sababu ya gharama. Jifikirie wewe ni baba, halafu mtoto uliyemlea mwenyewe anakuletea nyodo nyodo. Kumsamehe ni kazi, ni kama unakuwa unajishusha hivi, eti ni kama unajishusha sana. Sasa hiyo kujishusha sana ndiyo gharama ya kusamehe. Ila ni bure, unatolewa bure, lakini kwa gharama. Sasa hii gharama ndio watu wanashindwa kulipa, ndio wanashindwa kulipa. Lakini pia jambo la msingi la kufahamu kuhusu msamaha, nyie wote hapa, neno la kusamehe mnalo. Kwa nini linawashinda? Kwa sababu wakati mwingine kwa warokore ishu ya msamaha inakuwa sio tatizo la neno la Bwana, sio tatizo la kiroho, ni tatizo la mahesabu. Unajua kwenye Biblia kuna matatizo ya kiroho na matatizo ya kitaaluma. Oh, mimi siwezi kusamehe kabisa, hata kama Mungu alisema samehe 7 mara 70, mimi siwezi, alivyoniumiza. Shida yako wewe sio ya kiroho, ni ya kitaaluma, kwa sababu neno unalo, ila shida ni kuchukua, ni ya kihesabu. Hiyo 7 sasa mara 70, hayo mazidisho hayo, hiyo hesabu ndio shida ilipo. Na hesabu ni janga la kitaifa.